And therefore, being in our mother church today, it is an honor. I want to thank God. Bwana Yesu asifiwe. I came with greetings today from our elder district and who is our chair lady in the church, Elder Lucy Tamo. She sent me with her blessings and even greetings to you. Mmezipokea? Asante. I want to also take this opportunity to say that I'm grateful to the office of the minister and even the elders of this church, and even for giving my name today to come and preach to us and also speak to all of us, and even including my heart. I am so grateful. Brethren in the Lord, shall we pray because of the word? Lord, we are grateful this morning for giving us an opportunity to listen to your word, and Lord, that you may speak to us. Our prayer this morning is that you may give us a teachable spirit, that you may humble before your feet, that we shall know you and the power that raised you. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Brethren in the Lord in Banana, Bwana asifiwe. I hope you have your notebook. I hope you have your notebook. Uko nayo? Uko nayo? Aya, na kama hauna, maybe iko kwa simu, because tutaandika kitu kidogo so that we can learn. As we know, we are in our second quarter, or in our second quarter in our church, and our focus this quarter, brethren in the Lord, in our parish is hashtag, hashtag. Hiyo ni ya elders wamejua, tafadhali nyamazeni sasa. Kanisa, hashtag. Hashtag. Thank you. Hiyo lazima sisi wote tuishike. Bwana apewe sifa. And through the chair of the church, allow me to mix Kiswahili and Kizungu because so that all of us, we can accommodate all of us. Bwana apewe sifa. Divine positioning, personal responsibility, that is our focus this quarter. And we are reading from the book of Esther, and we started all the way from chapter 1. Tulianza pale chapter 1, sasa tunaendelea vizuri. Tuko chapter ngapi? Tuko chapter 5. Bwana Yesu asifiwe. And the theme, our sub theme today is pride before destruction. Pride before destruction. Ya kwamba tunaona ya kwamba kabla mtu amalizike ama aishe, inaonekananga most of the times anakwanga na pride. And therefore, brethren, we came today so that we can now look at our lives, so that we can now look back and see where we are coming from, so that tunaweza angalia mbele tuone ya kwa kwenye tunaenda, so that we can even evaluate ourselves, so that tujue where am I, niko wapi. Brethren in the Lord, most of the times is when you cannot know that you have pride. Most of the time is when you cannot know ya kwamba uko na maringo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu niwaambie kitu kimoja tu, na ninajua sisi wote tutasikia tukiwa guilty. Mungu tusaidie asubuhi ya leo. When we come to church and you find the seats are ziko hivyo, na una, oh my goodness, do I say this? Na unaketi kiti ya mbele. I'm sorry. Na zile zingine tuko kwa parish event, na hizo zingine hazina mtu na umeketi. Si wale wamekuja leo, leo ni kwa sababu tuko kwa service. Most of the times is when you cannot know when you have pride. Ya kwamba unaona makosa ya watu wengine lakini huoni yako. Bwana asifiwe. Most of the times is when unatakanga kusifiwa, ni mimi nilifanya. Na watu wakikosa kusema ni Elizabeth, nasikia vibaya. Hao watu hawawezi ona venye nimerauka asubuhi, nimetoka Ruiru na wao wako Banana, wamekuja wamechelewa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wakati mwingi ni ule hauwezi jua uko na pride, wakati ambao unaangalia watu vile wanapeana kwa kanisa na unawajaji. Yaani Elder Penina anaweza toa 1000 one, na ni mwalimu wa high school. Na walimu wa high school tunajua venye wanalipangwa. Bwana asifiwe. Ka pride. The pride. Wakati mwingi ni ule huwezi jua uko na pride, wakati ambao unaona watu wale wengine hawafai, looking down on others. Bwana asifiwe. But we came to learn today, when we realize that tuko na hiyo maringo, what do we do? Or what can we do so that we can now, kutoka kwa hiyo maringo? When we have been read through the book of Esther chapter 5, we are reading about very different characters in the book of Esther. Brethren in the Lord, how many characters have we read before from the book of Esther chapter 1? We have? Tuko na nani na nani?
One, tuko na Esther. Number two, Vashti. Number three, unajua sasa mnaongea, shout two, Mordecai. Number four, Haman. Number five, King huyo hata mimi siwezani kumtaja, the King Xerxes, si ndio? Number six, another character in the book of Esther, the wife to Haman. Number seven, the friends to Haman. Bwana Yesu asifiwe. And that is our focus today. In the book, in chapter 5, we are reading now about Haman, the wife to Haman, and the friends. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ya kwamba Haman hiyo siku akaenda nyumbani amefurahi. Alienda nyumbani amesikia vizuri because Queen Esther had organized a banquet for the king and invited Queen Esther. I mean King Haman akainvitiwa na Queen Esther. And he went home very joyful. Akaenda akisema, you see, even the wife of the king, anani recognize. Hata hakuna mwingine amekuwa invited. When people invite us, unaona tukisema hakuna mwingine kama mimi. I was the only invited in that banquet. Maringo inaanza hapo. Bwana asifiwe. And we see ndani yake akienda nyumbani anapatana na mtu anaitwa Mordekai. Na Biblia inasema katika chapter 4 hapo, chapter 3 4, ya kwamba Mordekai did not pay homage to Haman because the king had elevated Haman, akamweka ama akamfanya kuwa chief officer katika government yake. And Mordecai, who was a cousin to Esther, Biblia inasema ya kwamba he used to guard the gate. Alikuwa anakaa pale katika gate. Bwana Yesu asifiwe. Do we remember how we don't even recognize our people who open the gate? Unakujanga unamwambia ulikuwa wapi? Where were you? Bwana asifiwe. Yeah, kwa nini soja hajafungua gate? Kwani soja ako wapi? The way we look down on people who lock the gate, na akienda na funguo mtakaa hapa. Bwana asifiwe. That was Haman for you. Haman looked down on Mordecai, na akipita pale na yeye Mordecai, because ndani yake alikuwa amesema, alikuwa anajua who was Haman. He did not respect him, neither did he stand when Haman was passing. Na Biblia inasema ya kwamba Haman kuona vile, moyo wake ukajaa uchungu and bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And today we are looking who, tuangalie Haman alikuwa nani. Who was Haman? Apart from being in the king's government, who was this Haman? Tutaangalia mambo machache hapo mbele tuone who was Haman. Bwana Yesu asifiwe. Haman, Biblia inasema he was a prime minister or the chief officer in the government of King Xerxes. Alikuwa ameelevatiwa ya kwamba he is a chief officer, ni yeye mkubwa zaidi, ni yeye amewekwa juu. Like most of us, sisi tunawekwa juu. Wewe katika kiwango yako kuna pale unakuanga uko top of others. Bwana Yesu asifiwe. You are the HOD, you are the manager, you are the head teacher, you are the manager, wewe ni nani pale huko. Bwana asifiwe. That was Haman. Biblia inaendelea inasema ya kwamba he was called Haman the Agagite. Na Biblia inasema ya kwamba he was a descendant of Agag, king of Amalekite, a traditional enemy of the Israelites. Ya kwamba Haman alikuwa ule, he was an enemy to Israelites. Hakuwa anawapenda. Even from his generation, hakuwa anawapenda. Brethren in the Lord, hebu niwaambie, it is always good when we come to church, wakati tunapookoka, tunaangalia kwenye tumetoka, kwa sababu majina zingine zetu ziko connected na kule. And therefore we see Haman connected to Agag, who was an enemy, a traditional, Biblia inasema ya kwamba traditional enemy of the Israelites. Na yeye akabeba ule uchungu na akabeba ile enmity. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something, brethren? In the Quran of the Islam, akona Haman. Wale tunasoma Quran katika sura ya 28 verse 6. Quran sura 28 verse 6. And And 8:38 inasema, it also mentions Haman through a different historical context as an official of Pharaoh during the Exodus. Ya kwamba ule Haman katika Koran wanasema alikuwa katika government ya Farao. Therefore, hata experience yake kukaa katika government ilimpatia nafasi ya kukua katika in the government of King Xerxes, because akona, you know that akona hiyo experience ya kukaa na kings. Therefore, Haman had all the right to boast. Ni mimi tu naweza kuwa deacon wa district yetu, hata hawawezi ona mwingine. I am the only church school teacher wa Banana Church. Ni mimi tu naweza fundisha brigade. Ni mimi tu natoanga pesa mingi katika kanisa yetu, hakuna mwingine. That was Haman for you. And therefore in him akakuwa katika maringo without knowledge, bila kujua ya kwamba hata akipita alikuwa anasema I am the only one Queen Esther aliona akani-invite kwa banquet. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Brethren in the Lord, most of the times is when, even if we are called in salvation, even if tumeitwa katika kanisa, wakati ni ule mwingi ambapo the pride inakuanga katika unconscious mind. Ya kwamba nimekuja nimeokoka, lakini kale kamaringo ndani yangu bado kako, and I am not recognizing it. Let us see what happened to Haman. Biblia inasema ya kwamba alipoenda nyumbani akiringa, akafika kwake akaambia bibi yake na marafiki wake, let me tell you, wacheni niwaambie, mnaniona mimi Haman niko na vitu mingi, utajiri wangu umefika. By the way, nilinunua nyumba Banana na nikajenga flat. By the way, watoto wangu wamepita exam. It is only my son alikuwa anaongoza. By the way, hata sijawaambia, leo tumekuwa na Queen Esther. Mimi nilikuwa nimeketi kando ya mfalme. By the way, my friends and my wife, wacha niwaambie, I am the only recognized person in the government of our king. Can I shock you? It was not even in Haman's mind ya kwamba anaweza ua Mordekai. Praise the Lord. Akawaambia, lakini kuna Jew mmoja, one Jew anaitwa Mordecai. He doesn't recognize me. He doesn't even stand when I am passing, and I am the chief officer. Bibi yake na marafiki wakamwambia, by the way, hata usikuwe na stress, tafuta mahali pameinuliwa juu. I think imeandikwa 7 cubits. Pahali pameinuliwa and kill him. Brethren in the Lord, most of the times is when watu wale wametusurround, it is always good to listen with your ears. Bwana asifiwe, and make a decision in the heart. It was not in Haman's mind. Alikuwa ameplan ndio, lakini hakuwa ameiplan, lakini plan imeletwa kwake na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale friends ambao tunaenda ama tunakuanga na wao, wale ambao wametusurround, what do my friends say? Marafiki wangu wananiambianga nini? Even with our children and our teenagers wenye mko shule, what does your friend tell you in school? Anakuambianga mfanye nini? Sisi wamama ambao tuko hapa, who are our friends? Even our men, who is your friend? Because we can see Haman anapewa plot. That is what the Bible calls it. Anapewa plot na friends wake wanamwambia even don't worry. Na bibi yake anakuja ana stamp. Do we say that men listen to their wives more? Oh my goodness. Do we say that, church? Si wanawasikianga? Na Wakikuyu wanasema kia mutumia gĩtĩkagio gĩka atĩa? So ikilala na imetimia unasema bibi yangu alikuwa anajua. But what did she say? Biblia inasema ya kwamba the king of Haman, I mean the wife of Haman and the friends wakampatia that plot and he executed it vizuri sana. Biblia inasema ya kwamba akapeana ruhusa because he's a chief officer, na akapeana ruhusa and the gallows were made. Bwana apewe sifa. Can I tell you, Haman akatoka akajua ya kwamba now I have the plot. Remember he's a chief officer. Remember that kwamba anakaa kando Na king, Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa king akamwambia, "Now mfalme, let me tell you what we shall do." By the way, akacook another story ya kwamba in our kingdom we have a tribe wako hapo, they don't even respect you. Bwana asifiwe. They don't even recognize you, and I have a plot that we eliminate all of them. And what did the king do? He declared ya kwamba in all provinces all the Jews to be killed. Wote wakauliwa, I mean, wote wauliwe. Biblia inasema ya kwamba and the king signed a decree. And what is a decree? I was looking at what is a decree. It is an authority given backed with law. For example, like our elder who is the chairman of the church, akapeana mwongozo and backed by the law of the church, we shall follow. Bwana asifiwe. And that is what happened with the Jews. The decree was given by the king and backed by the law at that time, and therefore all the Jews were to be executed. Bwana Yesu asifiwe. And Haman now felt, wow, nimeweza. Wakati ambapo Mungu anakuangalia, thinking ama una katika mawazo yako tunafikiria vile tutaangamiza mwenzetu, wakati ambapo tunakaa sisi kama marafiki na tunasema tutatenga huyu, wakati ambapo tukiwa shule sisi kama wanafunzi and our teenagers, na tunasema huyu tutamrusha nje, huyu hatutakuwa na yeye. Wakati ambapo tuko katika kanisa and we sit like the members of the church and we make a decision of not even supporting the church, and we sit and we say, mimi sitaenda hiyo district. By the way, mi nakuanga busy. By the way, hamjui mi nakuanga job. By the way, hamjui mi nakuanga Nairobi. By the way, hamjui mimi sinanga time. That is how now pride gets in us unconsciously. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I want us to look at a few things so that we can evaluate ourselves. And I'm calling them the characteristics of pride. Characteristics of pride. Brethren in the Lord, sisi wote hebu tujiangalie sasa tukienda katika hizi characteristics za pride. One, self-exaltation and arrogance. Mimi siwezi ambiwa kitu. Mimi hata ni mimi tu. Mimi hata elder lazima nipigie simu katika district so that I can go. Lazima nikumbushe Sunday, lazima elder anikumbushe Sunday. Na tumeannouncewa vizuri sana na Elder Penina ya kwamba Sunday ni district fellowship. Lakini lazima elder achukue simu akupigie akukumbushe. And we came all here in the church. Tukasema I want to be a Presbyterian. Na ndĩrĩathĩkagĩra mwathanĩre wa kanitha ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. But now we want to exhort ourselves. Asiponipigia simu, mimi siwezi enda. Mimi nisipo, mimi si huyo wa huko chini. Lazima I be followed up ndio nifanye jambo. Arrogance yenye tu most of the times is when we have the arrogance ya kwamba I don't care, that attitude. Remember, we are Christians. We have to care about our kingdom and the principles of our kingdom. But when we come and see that I have self-exhortation, ya kwamba I'm the only preacher in Banana, I am the only person who can do this. Please, brethren in the Lord, remember, ka pride kanaingia pole pole. Number 2, unteachable spirit, and you always defend yourself. Unteachable spirit and defensiveness. You're always defending yourself. Mimi unajua nilianguka kwa sababu kulikuwa na maji na nikatereza. Unajua hata ile Holy Communion mnatupatianga, unajua ni pombe. Unajua sasa nikikunywa ako kadogo kananipelekanga mpaka pale kwa bar. Nile kananipeleka nakuta niko na kachupa kamoja. Defending myself. Unteachable spirit. Ya kwamba I know it all. What can mimi naweza ambiwa nini? Me, I have all the degrees in this world. Mimi siwezi fundishwa na mtu. Ka pride kanaanza kuingia when you start defending yourself. When you are in the wrong and you are still defending yourself. You're not humble to say, yes, nilikosea. Bwana asifiwe. Are we somewhere? Unteachable spirit. When you see that, When you recognize iko ndani yako, unajua ya kwamba sasa ka pride kanaingia. Number 3, oh, ambayo sisi sana sana kanisa tunakuanga nayo, fault finding and harshness. Fault finding and harshness. Ya kwamba sisi ni watoaji wa makosa kwa kila mtu. Sasa huyo unamuonanga aje? Sasa anaongeanga aje? Sasa Liz, kwa nini huku ulikuwa unahubiri aje leo? You know? Kwa nini alivaa hivyo aje? Fault finding. Ya kwamba kila wakati unatafutilia watu makosa. Kila wakati huoni wale wengine kama unaweza wapatia an opportunity. Mtu anaweza kosea, lakini sio kila wakati kumtoa makosa, kumtoa makosa. And harshness, especially when we are correcting each other. How do we correct our fellow brethren? Brethren in the Lord in Banana. Let us learn that we have been called to a kingdom ya kurudisha watu pamoja, ya kuwarudisha mtu amekosea, lakini ukimchapa, usimchape ukimweka kwa gate huko nje, unamrudisha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Do not be harsh, because we are also not worthy before the eyes of God. It's only because of that grace that he gives us. Number 4, brethren. Number 4, desperate for attention and validation. Oh my goodness. Desperate for attention and validation. Ya kwamba wewe unafanyanga kitu ndio sisi tuone umefanya, ndio tukusifu. Na tusiposema umefanya kitu mzuri, unasema ona kanitha ĩyo ndigacoka, hata sitarudi hiyo district. Yani they cannot recognize that I was in Nairobi and I came. Aki and the way I nilijitolea, ya kwamba nisipoambiwa nilihubiri vizuri ama nimefanya kitu mzuri, ninasema hiyo kanisa sitarudi. Desperate for attention. Even at home, brethren in the Lord, we are living at home where when I do something, or when you do something to your fellow family members, you are waiting for that validation. Asante ulitufanyia. Dadi, asante kwa sababu ulinunua nyama. Usipoambiwa umenunua nyama, kesho wataiona Disemba. Mke, usipoambiwa umefanya vizuri na mume wako, unasema ona ndikamwĩkĩra rĩngĩ, sitamfanyia tena, hata hananga asanti. Unasikia sasa kamaringo kameanza kuingia na kanaingianga unconsciously. Bwana asifiwe. Number 5, tuko 5. Lack of forgiveness. Lack of forgiveness. Lack of forgiveness inatuonyeshanga vile sisi pride yetu iko juu, ya kwamba mimi ndio nilikosewa, mimi ndio nilitusiwa, mimi ndio sikufanyiwa, and therefore I cannot forgive that person. Mimi siwezi mforgive, lazima akuje aniombe msamaha. Brethren in the Lord, we were forgiven even when we were not yet born. Jesus Christ on the cross took all our sins, our curses he carried. The Bible says that cursed is the man that hangs on the tree. He carried our curses. He carried our sins, forgave us. Lakini sisi tuko hapo unasema mimi siwezi mforgive. Unasikia venye kwanza alinifanya. Kwanza shule venye huyo msichana ananiongeleshanga, huyo kijana vile ananiongeleshanga, huyo elder kwanza venye alikuwa anaongea ni mimi alikuwa analenga. I cannot forgive them. Brethren in the Lord, one aspect of pride is lack of forgiveness. Kuna mtu ambaye huja forgive. And we were all standing here when we were led with the Lord's Prayer that forgive us our sins as we forgive those who sin against us. If you do not forgive, please do not join us next Sunday on that prayer. Ukifika hapo unanyamaza. But how I wish we can today that we can evaluate ourselves so that we can forgive wale ambao wametusamehe, wametukosea. Mtu alikukosea na akaenda. Mwingine alikufanya jambo ambalo halifai, and everybody is telling you tafuta gallows, kama Haman anaambiwa na bibi yake, tafuta gallows, anafaa kukusimamia, anafaa kukupatia that respect. But God is calling us today that we lay our pride down. Na tunaimanga wimbo mzuri sana katika Kikuyu. Tunasemanga ngũiga kĩeha tĩri-inĩ ta nguo ndembũkangu.
Hata leo tuweke our pride chini, ya kwamba I can see the other person better than me. I will not look down on them. Nitakuwa nawapatia nafasi ya kwanza, mimi ya pili. I will forgive those who sin against me. Na wale ambao wamenikosea knowingly and unknowingly, I will forgive them. I will not be seeking for attention. I will be giving my tithe. I will be giving my offering. I will give, I will, you know, whatever is needed, I will give without looking for attention or even validation. I will not be finding fault for other people. Nĩngũtua andũ arĩa angĩ, nitafanya watu wale wengine wawe wazuri kuliko mimi. Nitawakosoa kwa upendo. Nitawaonyesha njia vile inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na teachable spirit ya kwamba I do not know everything, ya kwamba I can sit and be told to do something. Ninaweza kaa hata kama ninajua, mimi nitakaa ili niweze kufundishwa. Mimi sitakuwa najiinua, sitakuwa najigamba, mimi sitakuwa naona mimi ni mzuri, ya kwamba hakuna mtu mwingine. I will do all that because I want to put down pride. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa ya mwisho is how now to put that pride down. Remember ya kwamba sisi binadamu, we are human beings. And most of the times is when we forget, is most of the times is when we do not know ya kwamba tuko na pride. But how or what do we do? Tutafanyaje so that we are not we don't find ourselves in being proud and also overcoming pride. Number one, prayer. Be in prayer. And I want you to right there, you pray with the words of James chapter 4 verse 6 to 10. Na tumesomewa hiyo ya kwamba mtu asifikirie sasa ni mzuri, hata anakaa, ndivyo Biblia inasema ya kwamba mimi nitafanya hivi kesho, mimi nitajenga kesho, mimi hata kesho. Ni kama unaijua. Biblia inasema ya kwamba usipoona Mungu ndiye wa kwanza, ndiye anakuwezesha, hiyo ni pride, because you do not know about tomorrow. And therefore James anatuambia we all depend on God. We all take it in prayer. That is what the song says, ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Tukiomba kwa babaye, yote ambao tunaomba atatufikishia. Bwana Yesu asifiwe. Also in the book of Proverbs chapter 16 verse 18, Biblia inasema ya kwamba pride comes before a fall. Ya kwamba Mungu nisaidie, kwa sababu pride inaweza ingia ndani yangu. Actually God, I have recognized my weakness, and therefore before I fall, help me not to be proud. Nisikuwe na maringo. Bwana Yesu asifiwe. And you finish with the book of Psalm 131 verse 1. Brethren, when we pray through those texts, they will help us to overcome pride. Number two, consider Jesus, who is the author and perfecter of our faith. He was not proud. He was from heaven, the Son of God, and he humbled himself. Akasema ni kweli hawa wamekosa, and I will go down and die on the cross. And brethren, I want to remind you that we are in the season of Lent, the fourth week of Lent, ya kwamba tunakumbuka ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya makosa yetu. And therefore, when you want to overcome pride, consider him, the author and perfecter of our faith. And therefore, River Jordan and humble himself before John the Baptist to be baptized. Na nilikuwa najiuliza, alibaptiziwa in the name of the Father? Yeah. He knew. He knew he was the Father, the Son, the Holy Spirit. But he humbled himself. Ile maneno ilisemwa na John the Baptist, hata hakutaka kujua. Yeye alikaa tu, akamwagiliwa maji because of humility. Are we humble enough? Ya kwamba even our, can I call them, wale watu tunafanya na wao kazi nyumbani, wajakazi wetu, ya kwamba naweza mwambia leo ni mimi nakuserve. Leo ni mimi nakuwekea chai. Leo ni mimi napika. Are we humble enough? Wale ambao tunaona wako chini yetu, are we humble enough to show them ya kwamba hata nyinyi mnafaa? Jesus humbled himself. Therefore, brethren in the Lord, let us look unto And submitting and honoring the gifts of others in the body of Christ. That we embrace, we submit and honor the gifts of others in the body of Christ. You cannot be alone. The body of Christ, ndio maana inaitwa mwili wa Kristo, kwa sababu mwili wa Kristo uko na kichwa, uko na mikono, uko na mwili, uko na akili, uko na miguu. Therefore we are called to embrace others. Ya kwamba kuna mtu anaweza fanya kitu mzuri kuniliko, I let them be. Bwana Yesu asifiwe. Embrace them. Unawapatia nafasi, they bring out their gifts. We submit and honor them. If somebody can preach better than you, give them an opportunity. Hata kama ni kwa district, hata kama ni kazini, ukiona mtu anaweza fanya kazi kukuliko, mpatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. We embrace them and we look at the words in First Corinthians chapter 12, verse 12 and 21. And also Romans 12, 3 and 6. Embrace them. Submit, honor the gifts zenye ziko kwa kanisa. Mtu anaweza ongoza vizuri, mpatie nafasi. Mtu anaweza imba vizuri, give them an opportunity. Embrace them and honor the gifts. Number 4, being open-minded will help you not to have pride. Ya kwamba, you know, you're being, unapatia, unafungua akili zako ya kwamba sio wewe tu unaweza sema na jambo iwe. Ya kwamba kama nimesema geti ifunguliwe, kuna mwingine atasema tusifungue yote, tufungue kale kamlango kadogo. And you listen to them and have an open mind. Kwa nini amesema kadogo na sio yote? Mtu akipeana something, hata kama ni kwa meeting, amepeana a point, have an open mind. You don't have to stick there. Ndio yodoge, joyo uguo. Bwana asifiwe. You have an open mind. Ya kwamba we can do this today. Huyu anaweza sema hivi tufanye, as long as we are glorifying our God. Bwana asifiwe. Have an open mind. Allow others to give their views. No tukugaga uguo mwauga nĩ ndakĩigua no tũgũthiĩ ũũ. Hallelujah. Give them an opportunity to give their views. Number 5, focus on listening more and less talking. Oh my goodness. Focus on listening more and less talking. James chapter 1 verse 9. Great leaders listen. Great people listen. Unapojipata wa kwamba hausikizi watu, hausikizi mume wako nyumbani, hausikizi mke wako, watoto wako, juu ya kwamba kuna ka pride kanaingia pole pole. Great people listen to others. Give people your ear, talk less. Give people time to talk. Wacha waongee, usikize maneno yao. Katika ile maneno utapick yale ambayo yanawasumbua na utaweza kuwasaidia. Lakini wakati tunaongea, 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 you will miss something from those people. And number 6, tufuate upendo. Follow love. Follow love. Upendo huwa unatusaidia tusikuwe na pride. In the book of 1 Corinthians chapter 13, 4 to 5, you can't follow love and operate in pride at the same time. Unapopenda watu wale wengine, unapowapatia opportunity, unapokuwa open-minded, unapowapatia time to give their views, brethren in the Lord, hautakuwa na pride. Because utakuwa unasema this is the body of Christ. Mkono inafanya kazi yake, mguu inafanya kazi yake, kichwa inafanya kazi yake, macho inafanya kazi yake, and in all that we become one body of Christ without pride. And number 7, resist the temptation of pride. Kataa roho wa maringo. Ukatae. Na tulianza kusema ya kwamba number 1 is prayer. Kataa hiyo roho ya maringo in prayer. Resist to boast. Unasikia kuna kamaringo kanakuja, unakaresist. Unakaambia mimi najua unataka kuringia watu ya kwamba nilinunua gari mpya. Najua hamkuiona by the way, lakini nataka kuwaringia. Ninaambia karoho kama wewe nyamaza. Bwana asifiwe. Resist the unteachable spirit. Wewe Liz, unaweza jua niko na unteachable spirit, lakini nataka kukaa chini na nifundishwe. Resist. Resist pride. Resist criticizing others. Ai, ulihubiri lakini na gakini. Ai, guy, wewe. Kuna pahali bado ume.
Sasa unaonanga ukiongea aje mtu, resist criticism, criticizing others, putting others down, taking credit. Ati ni mimi, unaona ni mimi, unaona hiyo group ni mimi. Uzuri wa PCEA niwaambie brethren in the Lord, tunakuanga watu watano katika group. So when you find yourself taking credit alone, jua uko na maringo. It is not about the chair. It is not about the secretary. It is not about the elder district. It is not about the deacons. It is about the whole team. But when you find ya kwamba si mnaona venye tu nimeendelea, ah. Kama sasa Elder Gotho anaweza tuambia mnaona hizo viti ni mimi, na labda zake ni mbili na mama Ngotho, lakini hizo zingine zote ni za watu wa kanisa, si ni kweli? It is not about him, it is about us. When you now want to take credit, ni mimi kwetu, ni mimi nilinunua hiyo fridge, na ni mke anasema fridge ni yenu, si yako. Kama ni yako ingekuwa inatoshea kwa bag, si ni kweli? Ingekuwa inatoshea kwa bag. Kama kazi ni yako wewe peke yako ingekuwa unatoshea kwa bag yako. But it is about all of us because it is the body of Christ. And finally, there is a brother I love so much anaitwa Abraham Lincoln. Akasema words that are very huwa zinanikumbusha ya kwamba if you want to know men, give them power. Ukitaka kujua mtu, mpatie power. Unapopewa power, tunajuanga wewe ni nani. Tunapokufanya sekretari wetu ya kwamba ni wewe unaweza tuandikia minute, tunaweza jua wewe ni nani. Mnajua nilikuwa busy, mi hata sijui kuandika hizi minutes. Unapewa kazi ya treasurer ya kuweka pesa, tunaweza jua wewe ni nani. Tunakupatia nafasi ya kuongoza watoto wa Banana, na ni wewe tunauliza swali. We can tell who you are when we expose you to power. And in power, pride comes very easily. Brethren in the Lord, tunapoendelea kuenda nyumbani, tunapoendelea kufanya kazi, tunapoendelea kuhudumu katika kanisa, tunapoendelea kuwa members na parishioners wa Banana Parish, tujiambie katika roho zetu, I don't want to be proud. Nikiwa nimeandikwa kazi, nikiwa ninafanya kazi kwa mtu, sitaki kuwa maringo. Sitaki kuwa mwalimu ako na maringo. Sitaki kuwa deacon ako na maringo. Sitaki kuwa mshirika wa kanisa ako na maringo. May the Lord help us to put down pride and exalt the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe Yesu Kristo ulikuwa na mfano mwema kwetu ya kwamba ulikuwa mnyenyekevu. Na kwa hivyo Bwana tunaomba kama kanisa usaidie kila mmoja wetu tukue katika hiyo unyenyekevu katika kazi zetu, katika huduma zetu, ili Bwana jina lako liinuliwe na hata uhimidiwe milele. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen.